Tangazo la serikali kuwa watu ambao wangejisalimisha kwake kwa muda wa siku 10 na kujitenga na kundi haramu la Al-Shabaab wangesamehewa limeendelea kuzua mdahalo mkali, hasa kuhusu jinsi washukiwa watakavyojisalimisha. Baadhi ya makundi yakishinikiza washukiwa wajisalimishe kwa viongozi wa kidini iwapo wanahofia usalama wao mikononi mwa maafisa wa serikali. Lakini wizara ya masuala ya ndani inasisitiza ingawa makasisi na makadhi huenda wakasaidia shughuli hiyo, ni muhimu kamishna wa kaunti na manaibu wao kufuatilia matukio ili kuwezesha kufaulu kwa mpango huo ambao pia unanuia kuwarekebisha tabia walioathirika. Lakini sasa idadi ya vijana waliojiunga na kundi hilo la Al-Shabaab au kushiriki katika mafunzo ya itikadi kali za kidini huenda ikawa kubwa kuliko ilivyodhaniwa. Kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu hapa nchini, idadi yao huenda ikawa takriban 3,200. Hata hivyo, msemaji wa wizara ya masuala ya ndani Mwenda Njoka anasema idadi ya waathiriwa huenda ni kati ya 500 na 900. Mapema mwaka huu runinga ya Citizen iliangazia masaibu ya familia kadhaa katika kaunti ya Isiolo ambazo wanao wametoweka. Kwa mfano, familia hii ilimpoteza mwanao kwa jina Hassan Edan aliyekuwa kidato cha 4 katika shule ya upili ya Isiolo. Miezi mitatu baadaye wangali kumwona tena Hassan.
Naomba tu serikali anisaidie kama wengine ako huko ama ako Kenya hii, nitafutiwe nipate kijana wangu. Wiki 3 nilikuwa Mandera. Nilikuwa natafuta wakati kijana alisema iko boma aliwacha, nikashinda kukaa nikaenda mpaka huko. Hata nikafika hiyo boma. Nikaenda hata kwa hiyo jamaa, nikauliza kuna mtoto alipotea kwangu na iko mtu alishikwa kutoka hapa na ni jirani yenu, alisema kijana aliwacha kwenu, tafadhali kama mko na habari yake ama mmemwona mniambie. Akasema hatujai.
Serikali ilitangaza siku 10 ya msamaha, waziri ya usalama alitangaza. Kama hii watu wangesikia habari huko, sijui kama grupu ile walitolewa hapa wakaingia Al-Shabaab, kama anakubali wasikia simu ni habari ya radio ama wanapiga simu, najua mambo yote. Mimi hatujui hiyo kama anakubaliwa, lakini kama hawa wangekubaliwa hiyo, hawa nasikia kama angerudisha hiyo, watu wengi wangefikiria, vijana wengi wangefikiria wangerudi.
Haya yakijiri, tume ya kusimamia haki itaanza uchunguzi kuhusu shambulizi la chuo cha Garissa ambapo watu 147 waliuawa majuma mawili yaliyopita. Mwenyekiti wa tume hiyo Otiende Amollo, kupitia taarifa iliyotumiwa vyombo vya habari, anasema watachunguza iwapo kulikuwa na taarifa za kijasusi kuwa shambulizi lingetokea. Tume hiyo itachunguza jinsi serikali ilivyoshughulikia shambulizi hilo kwa kuokoa manusura na kuondoa mili chuoni humo pamoja na idadi halisi ya waathiriwa. Kamishna wa kaunti ya Wajir Frederick Shisia anasema kufikia sasa watu watano wamekamatwa katika kaunti hiyo kwa muda wa wiki moja iliyopita wakichunguzwa dhidi ya ugaidi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.